Walimu kuonesha identity yao kwa kudhamiria, yaani kama haufit kwenye kile ambacho yeye anaamini anatakiwa operate kwenye timu, huwa wanachagua either kukutoa kwa mkopo au anakuwa tu mchezaji ambaye hatumiki kwenye timu.
Hayupo.
Hiyo ni tunasema waga inakuwa ni message kwa matajiri kwamba huyu simuhitaji. Kwa mfano msimu huu tumeona Simba kwa mfano Hussein Kaze ndio hakutolewa kwa mkopo na wala hakutumika. Tafsiri yake mwalimu alikuwa hahitaji maybe huduma yake na maybe alishajaribu kupush lakini mabosi hawakumsikia. Kwa hiyo anacho decide ni kuto kumtumia. Wasiwasi wangu isije ikawakuta hii wakina Lameck Lawi kama si proposal ya mwalimu Ibenge.
Mwalimu.
Lakini kama ni
Lakini inaweza kuwa sio proposal mwalimu na mwalimu akampa kitu ambacho mwalimu akavutiwa nacho.
ndio maana nikasema sasa wanaangukia kwenye ile hoja ya pili ambayo na yenyewe ndani ina nadharia mbili. Mwalimu umshawishi, yani umuimpress kwenye viwanja vya mazoezi au akukatae moja kwa moja.
Ndio.
Ukishindwa kumuimpress kwenye viwanja vya mazoezi, maanake umeshindwa kulazimisha sajili isiyo yake aiingize kwenye mpango wake.
Ndio. Okay.
Lakini ukifanikiwa kumshawishi kwenye viwanja vya mazoezi, maanake umefanikiwa kuifanya sajili yake iingie kwenye mpango wake yeye wa kiuchezaji. So nachosubiri, mi naendelea kusema ni nitakuwa mwingi wa subira, nasubiri kuona, lakini naamini kutoka sasa sajili nyingi zitakazoendelea naamini zitakuwa ni proposal za mwalimu Florent Ibenge.
Kwanza. Ndio. Okay.
88.5 Shamba FM.